Inawezekana ikawa ukuwa unaifahamu, lakini sababu anayezungumza ni mmoja kati ya malegend wa muziki wa Bongo Flava, inabidi uifahamu na kuelewa vizuri kabisa. E bana, pamoja na kwamba kibongobongo tunazo record label kadhaa ambazo zimekuwa zikitoa wasanii wachanga na kuwasimamisha, lakini unaambiwa hakuna proper records label kabisa Bongo Tanzania. Unadhani umchongo atakuwa amezungumza nani? Choir Master himself FA anapiga story na sisi kupitia 255.
Ukiwa unafanya mziki, kama unataka kutoka sehemu moja ulioko kwenda sehemu nyingine, ambapo maana yake unakuwa msanii mdogo, unakuwa msanii wa katikati, unakuwa msanii mkubwa, baadaye unataka kuwa CEO sasa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinapita katika fikra, lakini the way music industry yetu ilivyokuwa set up, hakuna hata proper record labels, unajua bado. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama tutakuwa tunakifanyia kienyeji yenyeji, mwisho tutaishia kutukanana tukanana, unajua wasanii na mameneja wao wanavyotukanana humu mtaani. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakifikiria, lakini kila wakati una hiki na hiki kinakufanya unasita kidogo, kwa sababu huoni namna ambavyo utaifanya ifanye kazi katika mfumo ambao tunao. Kwa hiyo sio kitu ambacho si na ki write off, kipo, lakini naangalia namna ambavyo mfumo wetu utaweza kukisupport.